Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo tunaanza rasmi kitabu chetu cha fiqhi kinachokwenda kwa jina la Al-Mabadiul Fiqhi juzuu ya 4. Kwa yule ambaye ana kitabu basi insha Allah atafunua kurasa namba 4. Na kitabu hiki ni mwendelezo, kuna juzuu ya kwanza, juzuu ya pili na hii ni juzuu ya 4. Amesema atoharatu tohara, somo ambalo tunaanza nalo tohara. Jinsi ya kujitoharisha, tunajitoharisha vipi? Na somo la fikihi ni somo ambalo ni somo la kisheria. Unakuta mambo mengi sana yanategemea somo la fikihi. Ili uweze kuswali lazima ujue fikihi, uweze kutia udhu lazima ujue fikihi. Kwa hiyo fikihi ni somo ambalo ni muhimu sana. Amesema almau tahuru, maji tohara. Almau tahuru, maji tohara. Maji ambayo ni tohara ni maji aina gani? Anasema huwa kullu ma nazala minas samai, ni kila maji ambayo yameshuka kutoka mawinguni. Maji tohara ni kila maji ambayo yameshuka kutoka juu mawinguni, hayo tunaita tohara. Mfano maji ya mvua, au nabaa min al-ardhi, au yakachimbuka kutoka ardhini, kwa maana chemchem. Chemchem ni maji ambayo tohara, lakini kwa sharti anasema baqiya, yenye kubaki ala asli khilqatihi, katika asili ya umbile lake. Maji ya mvua yabaki vile vile, maji ya mvua yasichanganyike na kitu kingine, yakibaki vile vile yenyewe tunaita tohara. Maji ya chemchemu umeyachota yapo vile vile, hayajachanganyika na kingine, tunaita tohara. Walam yataghayyar ahadu awsafihi, na wala hayajabadilika moja kati ya sifa zake, yasibadilike, si harufu, si rangi, si ladha, yasibadilike, yawe vile vile. Kama maji ya mvua ni yale yale, kama maji ya chemchem ni yale yale. Walam yataghayyar, wala yasibadilike ahadu awsafihi, moja katika sifa zake. Bima salaba, kwa kile ambacho kinachoondosha twahuriyatahu, utohara wake, kwa kile ambacho kinaondosha, yani yasichanganyike na kitu kingine ambacho kinaondosha ule utohara wa maji, kwa maana yakichanganyika na iko kitu yanaitwa sio tohara tena. Labda yataitwa maji yaliyonajisika na kadhalika, kwa maana yasije yakachanganyika na kitu kingine ambacho salaba tahuriyatahu, kinaondosha utohara wake. Walam yustamal, wala yasitumike, kwa maana yasiwe yenye kutumika, lirafi'i hadathi, kwa ajili ya kuondoshea hadathi. Maji hayo yasiwe mtu ameyachukua akaondoshea hadathi. Kisema kuondoshea hadathi, mathalani mtu amechukua maji hayo akatilia udhu, kwa maana tayari tunaita mustamal, maji yaliyotumika. Yakishakuwa hivyo tayari yanakuwa si tohara tena, yametumika kutilia udhu. Yani kabla wewe hujatumia kutilia udhu, maana yake yashatumika mtu mwingine kutilia udhu. Kwa hiyo tunasema kile kitendo cha yule mtu wa kwanza kuyatumia, tayari hayo maji yashakuwa mustamal, basi yatakuwa tena sio tohara, yatakuwa sio tohara. Kwa hiyo yasiwe yenye kutumika lirafi hadath, kwa ajili ya kuondoshea hadath, au izalati najas, au kuondoshea najisi. Mathalan mtu amechota yale maji, anatiga mkono anaondosha hadath. Hadathi manake ndio ile kuondosha hadathi ndogo, mfano kutilia udhu, au izalati najas, au kuondosha najis, kwa maana akachukua yale maji akawa anachota mkono akawa anaondosha nini najis, tayari hayo maji yatakuwa yanaitwa maji ambayo yametumika kuondoshea hadath au yametumika kuondoshea najis. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu Allah anasema wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tukateremsha kutoka mawinguni ma'an tahura, maji ambayo tohara. Maji ya mvua ni tohara, Ni maji ambayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anayatambua, ndio maana akasema tumeteremsha kutoka mawinguni maji ambayo ni tohara. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, anasema an ma'il bahari, kuelezea maji ya bahari. Mtume alikuwa anaelezea maji ya bahari, anasema huwa tahuru, Nayo ni tohara, maji ya bahari ni tohara. Mauhu, maji yake, kwa maana nayo ni tohara maji yake hiyo bahari. Huwa nayo bahari tahuru mauhu, ni tohara maji yake. Lakini pia akasema alhillu maitatuhu, na ni halali maiti wake. Mfano umemkuta samaki amekufa baharini, samaki amekufa baharini, ni halali, unamchukua unamla. Kwa hiyo bahari maji yake kwanza tohara, unaweza ukaenda baharini ukatia udhu ukaswali. Umefika maeneo kando kando ya bahari unataka kuswali, una maji, maana maji ya bahari yanafaa kutilia udhu, maji yake ni tohara. Lakini pia na viumbe vinavyoishi mule ni halali maiti wake. Akisema maiti wake maana yake viumbe vinavyoishi mule, sio mkute mtu kafa baharini ukasema huyu ni halali kuliwa. Maiti maana yake vile viumbe vinavyoishi baharini, samaki vikifa katika hali ile basi ni halali, kwa maana samaki tunamla akiwa amekufa. Samaki tunamla au na kuna mtu ambaye amesha kumchinja samaki? Hapana. Umemvua kwenye nyavu, amekufa humo, basi analiwa. Kwa hiyo au umemkuta samaki tu amekufa baharini, unamwokota unamla. Maiti wa bahari ni halali. Asema almau najisu, maji yaliyonajisika. Tumeshatoka kwenye maji ambayo ni tohara, tunakwenda kwenye maji ambayo yaliyonajisika. Tumeona maji tohara ni maji ambayo yanafaa kuondoshea hadathi na kadhalika, sawa? Yani kwa mfano mtu labda anataka kuoga josho, anatakiwa achukue maji ambayo tohara, asichukue maji ambayo yametumika. Sasa kuna maji mengine ambayo tunaita almau najisu, maji yaliyonajisika, maji ambayo yameingia najisi ndani yake, maji ambayo yameingia najisi ndani yake. Anasema huwa alladhi, nao ni maji ambayo wakaati fihi najasatu, imeingia ndani yake najisi. Tukisema maji yaliyonajisika ni maji ambayo ndani yake, mfano kwenye ndoo ikaingia najisi. Tukisema najisi, ukirudi kwenye vitabu vya nyuma utaona kwa maana najisi ni nini, vinyesi vya wanyama, haja ndogo, haja kubwa na kadhalika. Kwa hiyo maji ambayo ni najisi ni maji ambayo yaliyoingia au imeingia ndani yake najisi, ndio tunaita almau najisu. Wakana duna alqullatain, na yakawa chini ya kullatain. Kullatain ni lile karo ambalo linajengwa katika misikiti kwa ajili ya kutilia udhu. Sasa maji hayo yakawa hayajafikia kiwango cha kullatain, ikaingia najisi mule, tunasema hayo maji yatakuwa yamenajisika. Ila maji ya kullatain ikaingia najisi, mfano umemkuta labda kuku labda amejisaidia kwenye juu ya kullatain, kinyesi chake kaingia mule, hayo maji bado hayajanajisika mpaka yabadilike yote yale maji kwenye ile karo, ladha yake au harufu yake au rangi yake. Ila maji machache, mfano umemkuta kuku kajisaidia kwenye ndoo, hata kama kile kinyesi hujakiona, kitendo cha kumuona tu kwamba amejisaidia kwenye ndoo, hata kama kinyesi kimechanganyika haujakiona kwenye ile ndoo, bali hapo yatakuwa ni maji ambayo yamenajisika. Maji ambayo yamenajisika ni maji ambayo imeingia najisi ndani yake na yakawa yapo chini ya kula tena. Wa in lam yataghayyar, na hata kama hayajabadilika, hata kama hayajabadilika, kitendo cha kuona kwamba kinyesi kimeingia mule au najisi imeingia mule, tunaita maji ambayo yamenajisika, hata kama hajabadilika rangi, hajabadilika ladha, hajabadilika harufu. Au kana kullataini, au yakawa yamefikia kullatain fataghayyar, yakabadilika. Sasa yakifikia kullataini manake paka yabadilike, yani ile karo zima uone kwamba imebadilika rangi ya ile najisi au harufu ya ile najisi. Kwa yakiwa kulateni mpaka yabadilike. Yakiwa kinyume na kulateni ni machache, tunaita mau qalilwe, maji machache hayo, hata kama hajabadilika, kitendo cha kuingia najisi tunasema ni maji ambayo ni yenye kunajisika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, Mtume anasema idha balagha almau qullatain, pindi yanapofikia maji kiwango cha qullatain, lam yahmil alkhabatha, hayabebi uchafu. Maji ya qullatain, tunasema maji yanapofikia kiwango cha qullatain hayabebi Uchafu, kwa maana hata najisi imeingia ni chache, haijabadilika ladha, rangi, harufu, basi tunasema maji ni tohara. Kika maji ya kulateni hayabebi uchafu. Maji ya kulateni hayabebi uchafu. Na hapa amemaanisha kwamba hayabebi uchafu maana yake ikiwa imeingia najisi hayajabadilika. Lakini ikiwa imeingia najisi yakabadilika ladha au harufu au rangi, hapo tunasema yanabeba uchafu. Yanabeba uchafu kwa maana hayabebi uchafu kama itakuwa imeingia najisi ndogo ambayo haijabadilisha chochote katika yale maji ya kulateni. Haya maji machache ikiwa imeingia najisi ndogo, tuione tusione, tayari yameshabadilika. Ni maji ni tayari yashanajisika hata kama hajabadilika haya maji machache. Mfano kwenye ndoo imeingia najisi, hata kama hayajabadilika, kitendo cha kuingia najisi tunasema ni maji ambayo tayari yamenajisika. Ila maji ya kulateni Mtume anasema hayabebi uchafu. Yani kwa maana kile kitendo cha kuingia najisi ndogo ambayo hayajabadilisha chochote yale maji katika karo, hayajabadilisha chochote yale maji katika karo au kulateni. Lakini ikiingia najisi kwa wingi ikabadilisha rangi, ladha, harufu ya maji ya kulateni, hapo tutasema ndiyo yamebeba uchafu. Kwa hiyo ibara kwamba hayabebi uchafu ipo sehemu mbili. Kwa maana hayabebi uchafu endapo kwamba najisi iliyoingia mwili ni chache haiwezi kubadilisha, ila ikibadilisha tu maji yote yale ya kulateni tutasema hapo maji ya kulateni yamebeba uchafu. Inshallah tuishie hapa, tufanye muraja taratibu taratibu. Tukija sasa tutakuja kuendelea sehemu nyingine ambayo inasema an-najasatu al-mukhalladatu, najisi nzito. Kwa hiyo tutaanza kuzitaja najisi. Najisi zimegawanyika gawanyika. Kuna makundi ya najisi. Tumeshaona hapa maji ambayo yamenajisika. Sasa najisi ni nini? Kwa maana tutakuja sasa kuzielezea najisi nzito ni nini, najisi mukhaffafatu nyepesi ni nini au ni ipi? Lakini pia najisi mutawassitatu, najisi ya kati na kati ni ipi? Iko ni kipindi ambacho kitafuata Allah atakapotuwezesha inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.